Kenyewe bwana. Hiyo Wachina unajua Wachina wanuksi sana Wachina. Yaani Wachina nuksi sana.
Wewe na ile redio imeisha, usimzingizie mchina bwana.
Wewe ndio imeisha hiyo, wakati ile bado mpya kabisa hii. Ile ndio unaona hata mwaka bado.
Hii.
Acha kunizingua mdogo wangu.
Maeneo ya Pugu pamoja na mfumo wa usambazaji mradi, na mradi huu utakamilika Disemba, na ninaposema Disemba ni Disemba kweli.
Magufuli huyo. Wewe Disemba mwezi wa ngapi Disemba?
Wasita.
Wa sita.
Mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kama mko hapa
Ala.
Kazi wanayo.
Kazi anayo.
na madasi,
Madasi.
nataka mwezi Disemba wakati wanasherehekea Christmas tarehe 25, hawa watu wa maeneo haya niliyoyataja, Kinyerezi, Bunyokwa pamoja na Kifuru, wawe wanakunywa maji yatakayokuwa yamefika hapa.
Hii Christmas hii. Ha, inaonekana watu huko walikuwa hawanywi maji sasa.
Yaani maji hakuna.
Sijui walikuwa wanaishije bila kunywa maji.
Na kama kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa wizara ya maji wanisikilize, hiyo ni amri yangu mimi John Pombe Joseph Magufuli.
Wameakanyaga. Ah.
Lazima, lazima, lazima bwana.
Ah, usizime ah. Washa bwana tusikie, tuendelee kusikia bwana, usizime ah.
Ah, bwana bwana, tubadilishe sauti.
Wewe bwana unatukosesha utamu bwana.
Sitaki. Ah.
Usizime bwana, washa bwana tuendelee kusikia bwana. Ah. Washa bwana. Washa bwana tuendelee bwana. Umetoa huko umeniita sasa hapo nataka kuzima ndugu yangu, nitasikilizaje?
Asema Magufuli nuksi.
Ah, we noma haja wewe.
Yaani haya madasi ya.
Endelea kwanza, hamna cha madasa hapa. Wewe washa kwanza tuendelee kusikiliza.
Ila sema Kijitonyama unajua sasa hivi matama hata unajua kwa sababu Magufuli mabomba yani kila nyumba sasa hivi yani Magufuli unajua Magufuli yani safi kabisa.
Hata madaraja ya Manzese yale yanayopita yanaelekea hivi Kigamboni yote kwa sababu ya Magufuli.
Unaona? Alafu mwanangu ule flyover ule wa Magombe wa nini pale? Wa wapi wa Ubungo muona flyover pale?
Eh.
Bwana ile flyover mwanangu hatari. Ile Magufuli yani Magufuli noma sana.
Kuna flyover pale?
Wewe hujui?
Mimi sijaenda.
Nakupeleka mdokono ulipotoka shamba ulipita njia gani?
Hivi Tazara nimepitia, kuna njia moja inaenda kama maeneo ya Masaki.
We mshamba hii mwangalie kwanza.
Hebu bwana washa, endelea hapo.
Ah, ngoja niwashe kwanza.
Kichwa changu na kichwa cha Jenista Mhagama ni vichwa viwili tofauti kabisa,
Baba chocha bata, chocha bata.
He, zima.
na uwezo wetu wa kufikiri uko tofauti kabisa. Kwa hivyo ni vyema tukapima tukahakikisha kwamba pale anapofaa Jenista Mhagama aende Jenista Mhagama, pale anapofaa Kitwanga aende Kitwanga. Lakini hii ya kubeba jumla jumla na wakati mwingine ndugu zetu ife, na mimi siwezi kukubaliana na hilo. Na bahati nzuri, ukiwa msema kweli, hata ukikaa pazuri watakuondoa tu.